Ujumbe wa mchana wa leo.
Amen.
Naomba Bwana anisaidie na akusaidie ili tukatembee pamoja, maana atakapofika mwisho utaelewa uko wapi. So Bwana anisaidie na wewe akusaidie, tutembee pamoja. Tukifika tamati utajua uko 1 ama 2 ama 3 ama 7. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba leo Bwana anisaidie, anipe neema ya kufundisha ili kwamba tukaweze kuelewana. Ujumbe wa mchana wa leo kwa lugha ya Kimombo, the seven realms of power of God. The seven realms of power of God. Realm ni nini? Ni nyanja ama maeneo, na power ni nguvu ama uweza wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema ujumbe ni seven realms of power of God. Tukasema realms ni nini? Ni nyanja ama maeneo, na nguvu tukasema power ni nguvu ama uweza wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka tuangalie Marko mlango wa 16 mstari wa 17. Marko mlango wa 16 mstari wa 17.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Amen. Na ishara hizi zitafuatana nao wanaoamini.
Oh yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ishara hizi zitafuatana nao wanaoamini, wataweka mikono nao watafunguliwa, watatoa pepo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wangapi wanapenda miujiza?
Mungu atusaidie. Sema Mungu atusaidie. Sema Bwana atusaidie. Bwana atusaidie.
Bwana tusaidie.
Anasema na ishara hizi zitaambatana nao watakaoamini. Ni mimi na wewe ambao tunalinganishwa na jina la Kristo. Tutakemea pepo, tutatoa maroho ama demons. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Soma nami Luka mlango wa 10 mstari wa 17. Tasoma vitabu vingi maana leo tunafundishana, leo tutahubiri.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Amen. Soma 18. The same. Hapo hapo, si umesoma 17, soma 18.
Tuanze 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Maliza 21.
Saa ile ile alishangilia katika Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza.
Amina, amina.
Amen.
Nimeuliza swali nikasema, ni wangapi wanapenda miujiza? Ukanyosha mikono 70%. Biblia inasema Yesu akachukua wanafunzi wake Akawagawanya kwa wawili wawili, akawatuma waende wakafanya mataifa kuwa wanafunzi wake. Wale wakarudi wakamwambia, kwa jina lako tumekemea shetani na tutii. Yesu akawaambia katika mstari wa 21, anasema, nakushukuru ewe Bwana wa mbingu na nchi, maana jambo hili umeficha wenye hekima na ukalifunulia watoto wadogo. So miujiza ya mtoto mdogo, si ya mtu aliyekomaa kiroho. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. So kwa mtazamo wa mimi na wewe, tungesema mtu anayefanya ishara na miujiza ni mtu mkubwa katika ngazi ya kiroho. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tukiangalia mimi na wewe, mtu anayefanya ishara na miujiza, tungesema basi ako na nguvu kamili, maana yeye ni mtu mkubwa sana katika ufalme. Lakini kwa kalenda ya Kristo anasema ya kwamba Bwana, nakushukuru wewe uliumba mbingu na nchi, umefunua, umeficha wenye hekima na ukafunulia watoto wadogo jambo hili. So kumaanisha kwamba kufanya ishara na miujiza kwa Yesu sio kwamba wewe umekuwa wewe basi ndio kusema. Because we are casting demons out not for our own merits but by the merits of Jesus Christ. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wale wanafunzi walikuja wakasema, kwa jina lako mapepo wanatutii. Jina la Yesu libarikiwe. Ni kumaanisha nini? Si kwa nguvu zao wala uweza wao, lakini kwa nguvu ya jina la Yesu ambao wale waliliamini na kulibeba, ndipo mapepo wanatoweka. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa katika jina la Yesu tunapata nguvu katika hilo jina. Tunapoliita jina la Yesu, kwa sababu tumeliamini na tuna uhakika, tunapoliita mapepo yanatoroka, mapepo yanatutii. Hayanitii mimi Mwangemi, aa. It is because of the name of God, the name of Jesus, ndio hayo mapepo yananitii. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hayo mapepo nitakapoyakemea hayaendi kwa sababu ya mimi Mwangemi, yanaenda kwa sababu ya jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunapata kwamba the ability to cast demon ama devil, it is by the merit of Jesus Christ. Uwezo wa kumtoa ama kumkemea pepo hauko kwa yule anayekemea, bali uko kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. So kwa jina la Yesu tunapokea nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Pepo, wanafunzi wakaleta habari ya kwamba tumemuona shetani akianguka, mapepo yamekuwa yanatutii kwa jina lako. So ni jina la Yesu ndipo tunapoliita lina demonstrate power na linatimiza kile ambacho tumekiamuru kifanyike. Ability to cast out demons or devil by the merit of Jesus Christ. Hiyo ni number one. Twende number two. Nisomee Warumi mlango ni wa 8 mstari wa 19. Romans chapter 8. Romans chapter 8.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Kwa maana viumbe vingi vinatazamia Kwa shauku kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Kwa shauku.
Yani shauku, they are so eager, wako yani na matamanio makubwa kufunuliwa kwa watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Somea mstari wa 21, the same chapter.
Kwa Viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitatolewa katika utumwa na kuwa huru. Vile viumbe vinavyozungumziwa hapo ni mimi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ama ulimwengu unangojea kufunguliwa kwa wana wa Mungu, udhihirisho wa wana wa Mungu, na hao wana wenyewe wanangojea nao wafunguliwe, ndio waende wadhihirishe huko wanakotakikana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Somee Romans chapter 1 verse 3 to 4.
Yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufunuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa Yesu kufa na kufufuka ndipo kuishinda sheria ya kifo na mauti na kupokea uzima. Ndipo wana wa Mungu ambao wako katika bondage wanapokea sheria ya uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi na wewe kuwa wana wa Mungu, tunastahili tukuwa delivered from the corruption of this world, ndipo tupokee title ya kuitwa wana. Haleluya. Ambapo ulimwengu uko na hamu na gamu udhihirisho wa kuwaona wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza kukemea mapepo lakini ikawa hajafunguliwa kikamilifu, na hivyo hawezi kuqualify kuwa mwana wa Mungu ama kuwa son and daughter of God. Lakini Biblia inatuambia kwamba katika Roma ama Warumi mlango wa 8 mstari wa 19 ya kwamba ulimwengu unatazamia kwa hamu ama kwa shauku kuona udhihirisho wa wana wa Mungu. Kisha hao wana wenyewe nao wanangojea kufunguliwa kwao ili wakadhihirike. Haleluya.
Amen.
Tukasema ya kwamba ni wale waliokombolewa from the law of corruption of this world ndio wanafanyika kuwa wana wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuwa mwana katika ufalme inamaanisha nini? Huo ulimwengu wenyewe umejaa corruption. Leo utapata kwamba kuna outbreak ya chikungunya. Kesho utapata kwamba kuna swarms ya mosquito wamevamia mahali na wanashikisha watu malaria. Kesho kutwa utasikia kwamba kuna earthquake ama kuna landslide. Bwana akiangalia mbinguni hapa duniani ameweka watoto ambao wanaweza kusimama kwa nafasi na kudhihirisha uweza wake ili ulimwengu ukapate kukombolewa kwake. Nataka nikupe mfano. Soma First Kings chapter 17 verse 1. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa kwanza.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Amen.
Amen.
Eliya akamwambia mfalme Ahabu, kama Bwana aishivyo nisimamaye mbele yako, nchi hii haitakuwa na mvua wala umande kwa miaka 3. Kwa sababu yeye alikuwa ni mwana, anasimama mbele za Mungu. Haikumhitaji yeye kuomba, ilimhitaji yeye kutamka, kama Bwana aishivyo nisimamaye mbele zake daima, nchi hii haitakuwa na mvua wala umande kwa miaka 3.
Yep.
Na neno hilo likafanyika. Kumbuka, ulimwengu unasubiria kwa hamu kuona udhihirisho wa wana wa Mungu. Sasa huyu akawa anadhihirisha, truly I am the son of God,
Amen.
kwa sababu Bwana amempa uweza, Amejitambua ya kwamba yeye ni nani, na akasimama mbele za mfalme na akatamka. Na unapotamka kwa sababu ni mwana wa Mungu, inakuwa sheria, maana Bwana amepiga muhuri mbinguni.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Yoshua mlango wa 10 mstari wa 12 hadi 14. Yoshua mlango wa 10 mstari wa 12 hadi 14.
Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Haikuwapo siku nyingine mfano wa siku hiyo katika siku zilizotangulia mbele yake, wala katika hizo zilizoandama baada yake. Hata ikawa yeye Bwana kuisikia sauti ya binadamu, kwa kuwa Bwana alipiga vita kwa ajili ya Israeli.
Amen, amen. Yoshua akasimamisha jua na mwezi, siku isitembee mpaka washinde vita. Yoshua alikuwa na damu na nyama kama mimi na wewe. Yoshua alimwamini Mungu kama mimi na wewe, lakini Yoshua akasimama akatangaza ya kwamba jua lisifunguke na mwezi usitembee, nchi ikasimama mpaka wapate ushindi. Alidhihirisha truly the Son of God kwamba yeye si mshirika tu, si mwamini tu, amefanyika kuwa mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka imesema kwamba ulimwengu unangojea udhihirisho wa wana wa Mungu kwa shauku, si ndio? Na Yoshua akasimama akadhihirisha huo ulimwengu kwamba mimi naye ni mwana wa Mungu. Maana jua halikutembea wala mwezi haukutembea, dunia ikasimama mpaka wakapiga vita wakavishinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So Yoshua alikuwa na power to control nature. Eliya alikuwa na power to control nature, kama vile Mungu anavyotaka mchana wa leo mimi na wewe tuweze kupata hizo nguvu za kucontrol nature. Huyo mchawi anayeruka katika hiyo anga unaishi, utakapofanyika mwana wa Mungu hataruka tena, kwa sababu katika hiyo eneo utakuwa kuna representative wa Mungu. Wanaruka leo kwa sababu ya mimi na wewe hatujaifahamu na kulitambua kwamba nafasi zetu ni zipi, na wanaruka, wanatuma magonjwa, wanatuma kila kitu ambacho ni kibaya, kwa sababu mimi na wewe hatutajielewa ni watu wa aina gani. But Yoshua alisimamisha jua na mwezi, nchi isimama mpaka wakashinda vita. Mimi na wewe leo tujielewe, tusimame kwa nafasi yetu. Chochote ambacho kinaruka katika anga yetu kinyume na maisha yetu kisimame mpaka Bwana atupe ushindi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
So utakapofanyika mwana kamili, utenganishwe na corruption ya dunia hii, mambo yasiyofaa, yasiyomtukuza Bwana, Bwana atakufanya kuwa mwana na utakuwa na power over nature. Utaweza kucontrol nature. Hakuna jambo litakalofanyika katika anga unayoishi ambayo si la kiungu lifanikiwe, maana wewe upo hapo, ambassador wa Kristo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende ya tatu, ability to tame the flesh, uweza wa kudhibiti mwili.
Galatians chapter 5 verse 16. Galatians chapter 5 verse 15.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia ya kwamba basi enendeni katika Roho, wala msiongozwe na mwili.
Maana mkienenda katika roho mtashinda tamaa za mwili. Haleluya! Kwa kweli unaweza tangaziwa fasting, lakini ukijiangalia moyo unatamani kula, mdomo unanena mambo yasiyofaa. Wewe kwako ukipewa chenji ambayo imezidi unachukua. Masengenyo ni namba one. Hata watu wakianza story wewe ndio kumaliza. Lakini maandiko yanatuambia kwamba enendeni katika roho mkazikatae tamaa za mwili, maana roho na mwili haziendi sawa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza kuwa mwana na kudemonstrate power za Mungu ukiwa kwa mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa unasengenya asubuhi mpaka usiku, ukiwa wewe ndio mchochezi mwenye kufitina, ukiwa wewe mshenebasi namba one, ukipewa cheki unapokea mpaka hizo bosi zako na huwezi akakuregesha. Unasema Mungu leo ameniona. Hauwezi kuqualify hizi nguvu ambazo Mungu anasema. Bwana anasema ya kwamba tuenende katika roho ndio tutashinda tamaa za mwili. Ni kumaanisha nini? Ukawe mtumwa wa nguvu za Roho Mungu, Roho Mtakatifu. Hautaweza kutimiza mambo ya kiroho ukitembea kimwili. Inakupasa uwe mtumwa, maana mtumwa hafanyi yaliyo yake, anatuma, anafanya yaliyo bwana wake. So tutakapokuwa watumwa wa Roho Mtakatifu, tutatimiza mambo ya Roho. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hatutaweza kutembeza ama kutimiza makusudi ya Mungu tukiwa tunaongozwa na mwili. Tutaweza tu kutimiza makusudi ya Mungu na kutii ama kuqualify katika serikali ya mbinguni tukiwa tunakuwa watumwa wa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Inanipasa mimi na wewe mchana wa leo tuwe watumwa wa Roho Mtakatifu ndio tuqualify katika serikali ya mbinguni, maana serikali ya mbinguni sio ya mwili, serikali ya mbinguni ni ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. So katika kudhibiti mwili kuna nguvu ambazo unapokea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakapodhibiti mwili wako na kutenda yanayopasa kutendo ya roho na kuacha ya mwili, hapo utapokea nguvu na utademonstrate nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini ukiwa unaongozwa na mwili, wakati wote ni mwili, chochote unafanya ni mwili, basi haya mambo hutayaona. Ndiposa nimesema hapo mwanzo, Bwana nisaidie na wewe akusaidie, tutembee pamoja hii safari, utajielewa uko wapi, na tukimaliza utamwambia Mungu akusaidie, akukwamue pale uko, akupeleke ngazi nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kunao watu ambao wameokoka ndio, lakini hawawezi kudhibiti miili yao. Masengenyo ni namba one, fitina ndio kwao, kiburi cha uzima ndio kwenyewe. Bwana tusaidie mchana wa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Number 4, the ability to sustain hunger for God. Uweza wa kuchochea ama kukaa na tamani la Mungu na kazi ya Mungu na vitu vya Mungu. Wengine wetu mambo haya, wakati tuliokoka, hizo wiki tuliokuwa tumekombolewa, tulikuwa tuko na moto, tunatamani mambo ya Mungu. Tunaweza enda safari, ukaja usiku mkesha, na kesho ukaenda kazini na ukarudi kanisani. Lakini sahihi, Bwana saidie. Maana ukiguswa unasema, nimechoka, nitawezaje na hawa watoto, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. The ability to sustain hunger for God, uweza wa kukaa kutama, kuwa na njaa na kiu ya kazi ya Mungu, kuwa na kiu na njaa ya utakatifu, kuwa na kiu na njaa ya mambo ya Mungu. Huweza. Wengine wetu tulipewa wakati tulipokuwa ndio tumeokoka, tuna miezi miwili mitatu ama wiki ya kwanza, Lakini wengi wetu tuliondoka kitambo, maana kuja kanisani mpaka ufanye kusukumwa. Ulikuwa unakuja ibada zote hapa, Monday unakuja peke yako, unakuja Tuesday, unakuja Wednesday, unakuja Friday. Leo hii unakuja saa 5, ni Jumapili, kisha unakuja saa 5. Kiu ya Mungu.